Serikali imetakiwa kuajiri masheikh na maimamu katika hospitali zote za umma ili kuwaombea wagonjwa na kuwapa huduma za kidini. Wito huo umetolewa na Sheikh Abu Qatada alipohudhuria mkutano wa masheikh uliofanyika Ikulu ya Nairobi. Aidha, ameiomba serikali kusitisha masomo ya ziada wakati wa likizo za shule ili kuwapa watoto nafasi ya kuhudhuria madrasa na kuimarisha elimu ya dini. Vilevile, masheikh hao wamemtaka rais kufanya marekebisho katika mfumo wa elimu ya ujuzi CBE, wakidai kuwa mfumo huo umepuuza na kutenga masomo ya dini.
Binadamu anaishi na kuonjwa na Mwenyezi Mungu. Leo yuko mzima, kesho ni mgonjwa. Wagonjwa wanapokuwa hospitalini wanahitajia watu wa kuwatembelea na kuwazungumzisha na kuwapa maneno ya kiimani. Twakuomba Mheshimiwa Rais, hawa viongozi wa kidini waandike full time, wawe wakitembelea mahospitali wakiwahubiria wagonjwa ambao kwamba wako mahospitalini. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, CBC hatuipingi, tunaiunga, lakini kwa upande mmoja au mwingine imeathiri masomo ya kidini, imeathiri CRE, imeathiri IRE, imeathiri HRE. Tutakuwa na madaktari, tutakuwa na mainjinia, lakini hawatakuwa na maadili. Watakuwa marubani, lakini watakuwa hawamjui Mwenyezi Mungu. Tuipatie nafasi, especially wakati wa holidays, wapate kumjua Mungu wao ni nani.
Sheikh Abu Qatada pia amemtaka rais kusimamia gharama za maimamu kutoka kila kaunti ili kutekeleza ibada za Umra na Hija, akisema wengi wao hushindwa kutokana na gharama kubwa za safari hizo.
Hawa viongozi wa kidini wana mchango mkubwa kwa hili taifa na kwa jamii. Kuna wale ambao kwamba toka wazaliwe wanaongoza maombi wakielekea Mecca, lakini hawajawahi kutembea katika mji wa Makka. Na kuomba Mheshimiwa Rais kwa heshima na taadhima, kwa kila kaunti ukichukua mmoja wawili uwasimamie safari ya Umra, hatutakusahau kama viongozi wa kidini.
Kwa upande mwingine, viongozi hao wa dini wamemtaka rais kuhakikisha misikiti inapatiwa hati miliki ili kulinda umiliki wa maeneo ya ibada na kuondoa migogoro ya ardhi. Masheikh hao pia walimpongeza rais kwa juhudi zake za maendeleo na ushirikiano wake na viongozi wa dini.
Central Province kuna shida katika misikiti yetu. Misikiti mingi ya Central haina title deeds. Na Central Uislamu haukuingia jana wala juzi. Uislamu uliingia over 100 years ago. Kuna msikiti wa Murang'a wa 1901 hakuna title deed, na katika maeneo ya Waislamu mengi ni vitongoji duni mijini. Why don't you put affordable house katika zile sehemu, Mr. President? Kuna Maragua mjini, kuna Murang'a mjini, kuna Kutus mjini, kuna Embu Dallas, kuna Embu Majengo, kuna Meru Majengo. Hizi zote ni sehemu ardhi kuu ambayo kwamba zatumika.
Mheshimiwa Rais, kwa serikali yako tumeona maendeleo. Mwenye macho haambiwi tizama. Hii vita unapigwa hawatoacha kukupiga, lakini tumeona maendeleo yako, na hatusemi two term, tunasema long term.
Farida Ali nikiripotia runinga ya Aswirat, Mombasa.